Yaani mi nimeshangazwa. Mama Jane yale ameniambia msichana wake amepata mwanamume na anataka kutolewa mahari, harusi pia. Ah, siwezi kubali. Karembo lazima aolewe, Kendi lazima aende, mapenzi hapa nataka magari kama ni holiday zimepakiwa hivi. Sitaki ujinga. Mwanzo Kendi ndo ataenda, ye ndo mkubwa, lazima aolewe. Nitahakikisha. Jibu huyo mama nikafurahia, but sikuwa nafurahia. Nasikia uchungu, watoto wangu watatu wamekaa hapa.
Sasa mom,
Poa.
oh, ni lunch.
Ungejua vile ni, hebu kaa mwanzo kuko na maneno nitaka kukwambia.
Ni nini tena mom?
We unajua nimekutana na Mama Jane nikitoka chama. Ameniambia yule Jeni wake kuna mwanamume amepata, mwanamume ana gari kubwa mpaka anatolewa mahari.
Na sasa mom, hiyo ni shida gani hapo sasa seriously juu Jane anatolewa mahari?
Eti hakuna shida.
Iko wapi hapo shida? Mi sioni shida.
Wasa nilikwambia utafute wanaume wenye pesa. Angalia sasa mwenzako kuko na harusi kule.
Na sioni time yake imefika, yangu ikifika sawa, lakini sasa hivi sitaki upuzi.
Kendi. Nyinyi wasichana si Karembo ako hapa, mapenzi yako hapa, wewe ndio mkubwa kisha mimi sikiza Kendi. Ile kama hutaki kuolewa basi hapa utatoka. Tafuta mwanamume aje alipe mahari tuondoshe harusi kubwa hapa. Mimi najulikana hapa alafu wasichana wangu wamekaa. Wewe ni namna gani?
Sasa unataka mimi kuniuza ama unataka aje?
Mimi nataka utafute mwanamume mwenye pesa, hata kama ni wa bwana ya mtu chukua.
Sawa mom basi.
Wewe Kendi hebu kaa.
Sasa mimi kama sitaki kuolewa nifanye?
Sasa sikiza kaa. Ile kitu namaanisha hapa ni kuwa tafuta mwanamume mwenye pesa, mwenye ambaye atanilea na atakulea. Maana yule msichana mamake yale alikuwa nakwambia yuajisikia mpaka wacha nikizi mboga. Mtoto wangu kesho kuna mahari, tena kuna harusi. Nikamwitikia lakini sikuwa na raha. Kendi nataka utafute kijana mwenye pesa
Lazima kijana.
na gari.
Lazima hizo zote.
Lazima.
Sawa, nikipata sawa, lakini pia sitaki.
Kendi una nini wewe? Hii kujifanya mtu wa kanisa saa zote hutaki kwenda si mtu akitaka bwana hutoka toka kule nje. Wewe niwe na kulala tu hapa ndani kwa nini?
Kwa mweusi sana. Jua, mama, jua. So mimi nitoke niende nitafute.
Ni wewe tu na Snapchat, sijui ni Snapchat, sijui nini zitakupeleka wapi bado utafute mwanaume wa kukuoa. Za watoto na hawana faida yoyote hapa ndani.
Umemaliza mama?
Mimi sijamaliza, tutaongea tu na lazima uolewe. Hii mwaka wewe hutakaa hapa. Upishe wale nani Karembo na mapenzi. Nenda huko. Na ufikirie hilo jambo. Lakini wasichana wako na nini? Ha? Mimi nikionekana mtu anasema kuna wasichana warembo, warembo mbona haolewi? Mimi Kendi lazima ataolewa.
Uliona hiyo stuff?
Sasa huyu mama ana advice msichana wake aje.
Huyu madhe nakwambia ananga akili. Uko isikie. Sasa in short sasa anamaanisha si wase si utakufa bachelor ba.
Sasa msichana anataka achukue mpako kwa nini?
Ati anataka pesa usikii.
Ah, sisi tunaenda kukomesha hiyo twende. Ah. Huyu mama.
Na tuende tupate ka lunch kwanza leo. Leo tunamtoanisha mbaya.
Huyu mama. Hey!
Hey, na leo ni mboga bana.
Mboga na nini? Eh?
Nini?
Mboga na nini leo?
Mimi sitaki maneno maana vile nimekasirika.
Mi napenda ile nyama.
Nyama iko wapi?
Ile nyama ya juzi ile.
Umenunua nyama?
Asi we ni sonko, we ni mtu wetu ama ni aje?
Lakini kuna story tumesikia by the way.
Ya nini tena?
Hiyo story hata ai. Huyu msichana yako ulikuwa umeadvise aje?
Nimesikia
Kendi?
Eh?
hizo na advice gani? Yenyewe nimesikia story kwa umbali, ni venye imekuwa long distance.
Sasa inahusu nini? Mtoto ni wangu, Kendi ni wangu. Inamhusu nini? Mnamtaka? Maana siwezi ruhusu nyinyi mtembe na msichana wangu ati mumuoe vile muko.
Achana na kutakana wewe. Hiyo ni advice gani kwanza?
Kwa nini? Nimemwambia kwa uzuri. Nimetoka chama nikakutana na Mama Jane. Mama Jane akanisimamisha akaniambia habari yako ni nzuri.
Ule Mama Jane, nasikia kuna harusi sijui ya kiwapi.
Nakwambia msichana wake amepata mbaba mwenye V8.
Ah, V8.
Ndio maana ulikuwa una advise msichana wako.
Sikiza basi. Anasema leo ni Monday.
Wednesday kuna dauri inaletwa kwa Mama Jeni. Yule msichana analipiwa mahari na kuwe na harusi kubwa sana.
So
Ameolewa na mwanamume mwenye pesa.
hata pia mimi niko na pesa. Sasa hiyo ndio inakupea pia pressure kwanza, una nini, una pressure hapo msichana.
Yaani tumekaa pale tunasikiza wewe sasa nashinda huyu mama kuna akili kidogo tu, is there something in between the ears? I wonder.
Oh, sina akili mimi.
Sasa
Una advise mtoto yako atafute mbaba.
Mbaba.
Kendi ni lazima atafute mwanamume kwa hii boma. Karembo yuko hapa, Mapenzi yuko hapa, na mwanzo hata Mapenzi akona mimba. Na niliwaambia jitulizeni, mtafute wanaume wenye pesa, nataka magari hapa yao ya kipaki.
Wacha nikwambie, eh? Hiyo tamaa yako itafanya hao watoto uzeeke nayo hapa.
Ah, watazeekea hapa.
Haina shida, wacha wazee.
Kila mtu ako na nini yake.
Kwa hivyo unawataka nikupe nani hapa?
Ah, mimi siwataki. Si unasema unataka mwenye ako na pesa?
Sasa si ufunge mdomo.
Sio wewe unataka wenye wako na pesa.
Ungeni midomo yenu, watoto ni wangu.
Hakika unataka wao watoto wako waende huku chini.
Ah, hakuna kwenda. Mimi kama hawawezi kutafuta, mimi kuna marafiki zangu
Watakutafutia.
wataleta wanaume hapa. Kila mtu utashikisha wake gari, bwana harusi nifanye, waondoke. Hii boma ni yangu, niliachiwa na bwanangu.
Wewe nakwambia wacha tamaa.
Hiyo ni tamaa.
Wacha tamaa ya fisi. Eh? Tamaa ya fisi ilifanya fisi kakula fisi.
Huko kwenu hakuna tamaa hapa.
Sisi kakula pesa.
Maisha lazima ustruggle. Maisha ni lazima uhakikishe unaishi vizuri.
Usitaki kutafuta mbaba.
Hii maisha haina shortcut. Hiyo shortcut itakuwa longer tutashangaa.
Sasa kwa hivyo mmekaa kule, mlikuwa mkinisikiza nikiongea na mtoto wangu.
Eh? Si ndio? Kwani si ulikuwa una shout ni kama uko excitement.
Sasa fanyeni hivi, ninawatuma na mimi. Nendeni kule nje mkatangaze.
Si lazima tutangaze.
Nendeni, maana ni tabia zenu vitu vingapi hapa mnaenda, nikitoka nje wale wapangaji wako fanyeni, nendeni saa hii mkatangaze Shosh alikuwa yuambia msichana wake aolewe. Mimi nataka mahari na harusi kubwa hapa kwangu.
Sasa hiyo ni opposite of what you are saying. Sasa si tuende ma presenter, lazima tu spread the gospel.
Spread it.
Hiyo ni mzee.
Hakuna cha usenzi.
Na leo hata hakuna napika mboga.
Kai unakaa mama sijui anakaa.
Unaona hiyo idea yako sijui watafute Range Rover, utakula hii kienyeji hadi ushangae.
Haina shida.
Twende.
Hawatapata, wewe nakwambia.
Wapate wasipate ni watoto wangu. Hata wakikaa hapa hakuna hasara yoyote. Na nyinyi hii umbea wa wanaume nyinyi mtakuja valishwa madera.
Hatuna umbea sisi.
Mnaumbea, kilichowafanya mkuja hapa ni nini?
Hiyo ni super idea. Super idea.
Hebu toka na wewe.
Super idea. Nakuambia idea mpoa. Linda watoto wako.
Nendeni, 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 msisumbuane watoto wangu. Nikitaka olewe ni mimi na nitachagua ni mume gani atawa wasichana wangu.
Hata watakufa tu.
Watakufa tu, watakufa tu venye unataka.
Na siku napika nyama tuite. Hiyo harufu ifike huko ispread.
Watakufa tu, mimi sina shida. Mimi nitachimba kiburi.